Ndipo mi napenda kuchangia wanawake wengi ambao kwamba wamependa na wamejua kwamba hao waume hawana tabia nzuri, huwa wanajipa majukumu ambao kwamba hawajapewa.
Ndio.
Wanasema mimi nitambadilisha, mimi nitamuongoza.
Mm. Mm.
Wewe umeambiwa chagua mtu utakayeridhika na dini yake na tabia yake. Hujapewa jukumu wewe ndo umbadilishe tabia.
Kabisa.
Sasa wewe wasema mimi nitamuongoza, mimi nitambadilisha. Siku zote kiongozi katika nyumba ndo anaweza mbadilisha yule anayemuongoza, lakini haiwezekani wewe unaongozwa ukambadilisha anayekuongoza.
Kabisa, ndio.
Itawezekana vipi wewe uko nyuma umfuata aliyokuwa mbele anavyotembea, kisha baadaye useme mimi ndo nitamguide, nitamuelekeza njia nzuri, wakati wewe uko nyuma umfuata yeye? Na hapa ndo watu wanakosea, watarajia abadilike, abadilike, baadaye wasema nimechoka kuvumilia. Na wewe ndo ulisema msiponiozesha fulani nitajiua, kisha baada ya wiki 2 tayari watakupewa talaka.
Ndio.
Watu wanakuitia walimu kufanyia ruqya, vipi huyu alikuwa anampenda wiki 2 nini? Kumbe ni wewe mwenyewe ulijipatia kifua kwamba nitambadilisha.
Nitambadilisha.
Uangalie mwenye dini na tabia.
Ndio.
Lakini leo mtu ataangalia mwenye pesa, mwenye kabila zuri, mwenye cheo, lakini dini haiweki mwisho.
MBTV, dira ya maisha yako.